Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV popote pale ambapo unatufuatilia, ni kwamba leo hii jeshi la polisi nchini limefafanua taarifa zinazozagaa mitandaoni kuhusu mchezaji wa zamani wa vilabu vya Simba na Yanga Bernard Morrison ambaye amedai kutapeliwa na kutopata ushirikiano kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi katika kituo cha Mbweni, Dar es Salaam kuhusiana na madai aliyokuwa anafuatilia. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema kuwa Machi mwaka 2024 Morrison alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa akimtuhumu raia mwenzake Abdullah Keib Mgaya kumtumia shilingi 1,500,000 ili amkabidhi mdogo wake anayeishi nchini kwa lengo la kumsaidia kupata timu, lakini alishindwa kufanya hivyo, ambapo bwana Morrison alitumiwa pesa ili kusudi kumsaidia mdogo wake Rakeib Mgaya kupata timu. Ambapo jeshi la polisi limesema baada ya malalamiko hayo Abdullah Keib alikiri kuwa alimtumia Morrison fedha hizo kwa lengo la kumsaidia mdogo wake, lakini alishindwa kwa sababu ya ukosefu wa kiwango cha fedha cha kumsajili kwa timu aliyokuwa anaihitaji. Wote walikubaliana kulipana kwa makubaliano. Na sasa katika tukio lingine, Juni 3 mwaka 2024, Morrison alihusishwa na tukio la kuharibu mali na wizi wa gari, ambapo alienda kwa Abdullah Keib na kuvunja geti kisha kuchukua gari aina ya IST. Gari hiyo lilipatikana na kupelekwa kituo cha polisi Mbweni. Jeshi la polisi limemtaka Morrison kuacha kujificha, aseme ukweli na afike kituoni ili sheria ichukue mkondo wake. Hayo bwana yanajiri kutokana na taarifa ambayo alitoa Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa X akiwatuhumu baadhi ya maofisa wa jeshi la polisi katika kituo cha Mbweni, Dar es Salaam, akisema kwamba ameishi Tanzania kwa muda mrefu, nchi ambayo ina amani, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakiuka ile misingi ya amani ama misingi ya uzalendo wa Tanzania, wanakuwa wanafanya vitu ambavyo si sahihi, ambapo alikuwa akiwatuhumu sasa hao maafisa kwamba wanampelekea kuna baadhi ya mambo hayapo sahihi. Kumbe jeshi la polisi limekuja limetoa taarifa kwamba Bernard Morrison anaonekana kuwa ndiye mwenye makosa katika hali kama hii, na hii si mara ya kwanza. Ndio maana watu wengi ambapo wameiona taarifa ya jeshi la polisi wamejua tu kwamba inawezekana ni kweli, kwa sababu Bernard Morrison wakati hata anachezea vilabu vya Simba na Yanga alikuwa hana sifa ama alikuwa haruhusiwi kwenda kucheza mechi zinazohusisha taifa la Afrika Kusini. Alikuwa hapaswi kabisa kukanyaga ardhi hiyo kwa sababu alishafungiwa kwenda kule. Ndio maana hata kwenye mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Yanga ambao ulipigwa hapa, wa klabu bingwa kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns ambao ulipigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa alicheza, lakini kuelekea kule Loftus Versfeld hakuweza kwenda kule kwa sababu ya mazingira kama hayo ambayo yeye bwana Bernard Morrison kuna makosa alishafanya kule na akazuiliwa kuweza kucheza. Lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ni mjanja mjanja sana, si ndani ya uwanja tu, hata nje. Ndio maana ukimshuhudia akiwa anacheza kwenye pitch unaona kabisa ni aina ya wachezaji ambao marefali kama haupo makini kuweza kucheza na wachezaji wa aina yake anaweza akakupotosha, kwa sababu wana vitu vingi sana, wanachanganya sana mambo. Refari usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaingia kwenye mtego na mwisho wa siku ukatoa adhabu ambayo pengine klabu husika haikustahili kuipata adhabu hiyo, hususan inapokuwa kwenye box anakuwa na tabia ya kuweza kuwalaghai marefali, anaweza akajiangusha na mwisho wa siku akaweza kuingia. Ndio maana taarifa ya kwanza alipotoa hayo malalamiko, watu wengi walihisi kama Bernard Morrison kuna kitu pengine ameweza kutendewa, Bernard Morrison kuna kitu pengine ameweza kuonewa, kwa sababu ni mchezaji ambaye imekuwa ikijadiliwa mara kadhaa kwamba anahitaji kupata uraia wa nchi ya Tanzania, anahitaji kuendelea kuwa raia wa nchi ya Tanzania, lakini imekuwa ikishindikana katika vigezo kadhaa. Lakini pia ni aina ya wachezaji ambao of course ukija kwenye level za kulalamika wapo vizuri sana, kwa sababu alishawahi kulituhumu hata taifa lake akaja, ukizingatia sasa hivi taifa la Ghana linapitia kipindi fulani kigumu sana katika ukuaji wa kisoka, ukizingatia ni taifa ambalo limeshawahi fanya makubwa sana, lakini kwa hivi sasa limekuwa likipitia kipindi kigumu cha kutopata matokeo. Hata kwenye AFCON hii wameshindwa kufuzu kwa kutokana na vitu vya hapa na pale, matokeo mabovu. Lakini alikuja aliandika waraka mrefu sana ambao ulikuwa unahusisha akidai kwamba kuna wachezaji wengi wanapewa sifa kutokea nje, lakini ukizingatia katika hayo mataifa ya Ulaya ambako wanacheza huko, wanacheza ligi ambazo pengine ni za daraja la chini ukilinganisha na wao wachezaji wa Kighana ambao wanachezea hapa Afrika. Alikuwa akitoa madai kama hayo. Ni matukio mengi ukianza kumjumuishia Bernard Morrison kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kuwa na lawama nyingi, kuwa kushusha jumba bovu kwa watu fulani. Ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo sana wa kutumia mdomo, lakini pia ni aina ya wachezaji ambao wameshanukuliwa mara kadhaa kwamba wana uwezo sana wa kutumia akili. Ndio maana wengine huwa wanadai kwamba hata kesi yake na Young Africans Inaonekana kabisa kikosi cha wananchi Yanga kilikuwa kina haki ya kuweza kushinda ile kesi, kwa sababu ni kweli walisha saini mkataba na Bernard Morrison, lakini ujanja tu wa Bernard Morrison ukaweza kumsaidia yeye akaweza kuishinda ile kesi. Ndio maana wengine wakaenda mbali zaidi wakaanza kumuita Bernard Morrison wakili msomi. So unaweza ukaunganisha hizo dot na kuweza kujua kwamba pengine kinachosemwa na jeshi la polisi kinaweza kuwa kina uhalisia mkubwa. Ndio maana hapa amesema kwamba anapaswa kuja hadharani na kuweza kusema ukweli kipi kinachoweza kuendelea. Hususani jeshi letu la polisi linaweza linafanya vitu vyake kwa uweredi. Tutakuja tutapata kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea juu ya sakata hili ambalo limekuwa likijia na sura mpya kila kunapokucha. Hii ni Mbayu TV na kukumbusha kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunazipandisha hapa. Pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, tunakuelimisha, tunakuburudisha na kukuhabarisha wewe. Mimi ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa Mbayu TV.